Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA Nyanda za Juu Kusini imeteketeza vipodozi na dawa za binadamu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 mkoani Katavi ambazo hazina viwango na ubora unaotakiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Zoezi la uteketezaji wa bidhaa hizo katika halmashauri ya mji wa Mpanda. Mkaguzi wa vipodozi na dawa ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Paulo Sonda amesema bidhaa hizo zimegunduliwa katika maduka mbalimbali mara baada ya kufanya zoezi la kushtukiza halmashauri ya wilaya na mji wa Mpanda.
Katika zoezi hili tumebaini bidhaa mbalimbali ambazo zimepigwa marufuku. Kwa mfano hapo utaona kuna dawa hii aina ya Amodiaquine, kulingana na mwongozo wa kutibu malaria haitumiki, kwa maana ni single monotherapy. Kwa hiyo imetolewa katika soko, kwa hiyo haitakiwi kuwepo katika soko. Lakini bahati mbaya tumeikuta kwa wenzetu wafanyabiashara wakiuza. Kuna dawa nyingine aina ya Rufedo na zingine mbalimbali ambazo zinachomwa pale. Hii dawa haijasajiliwa na mamlaka ya chakula na dawa, maana yake haitambuliwi ubora na usalama wake. Kwa hiyo ni hatari kwa mtumiaji. Lakini pia katika zoezi letu hili katika maduka haya tumekuta bidhaa mbalimbali za chakula, ikiwemo bidhaa hii ambayo ni kahawa kutoka nchini Burundi, imeingia kwa njia ambayo sio rasmi, lakini unaikuta sokoni ipo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa walaji na watumiaji, kwa sababu ubora wake na usalama wake haufahamiki.
Sonda pia anatoa wito kwa wauzaji na watumiaji.
Wito wangu mkubwa kwa watumiaji, hasa wananchi wa kawaida, kwanza ni kuangalia bidhaa hii imesajiliwa na mamlaka ya chakula na dawa. Bahati nzuri kwenye upande wa dawa tunaweka alama. Zamani tulikuwa tunatumia TAN, sasa hivi tunaanza na TZ, alafu tunafuata namba fulani. Lakini pia kwa upande wa chakula unaweza ukaangalia tu bidhaa yenyewe ilivyo kwanza, ukajua kwamba kweli hii imesajiliwa. Lakini kama una mashaka, kuna ofisi ya idara ya afya ya halmashauri, unaweza ukaenda kuuliza ukajua bidhaa hii ambayo unataka kuiingiza au kuitumia imesajiliwa au haijasajiliwa.
Victor Kabanga ni mfamasia halmashauri ya mji wa Mpanda, anasema.
Kwa hiyo wananchi wasifikirie kwamba ili zoezi kwa sababu wamekuja watu wa TFDA kutoka kanda Mbeya wakafikiria kwamba ndio limeishia hapa. Na sisi tuna timu ndani ya halmashauri na itaendelea kufanya hili zoezi mpaka tuhakikishe kwamba haya matatizo hayapo tena. Na hata hizi dawa zinazopita katika njia za panyapanya, wakifikiria wakija Mpanda hakuna wataalamu wa kuweza kuzigundua. Wafanyabiashara waelewe kwamba TFDA imetoa mamlaka kila halmashauri kufanya hili zoezi la ukaguzi.
Nyuma yangu ni moja kati ya bidhaa ambazo zimeweza kuteketezwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania, ambapo kumekuwa na bidhaa za dawa pamoja na chakula ambazo hivi zinaendelea kuteketea hapa nyuma yangu. Nikiripoti kutoka hapa Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.